Halo Ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah, kheri.
Kheri, alhamdulillah. Lete maneno.
Za huko Kenya.
Tuko salama alhamdulillah. Huku bwana tuko tunapambana maisha. Baridi baridi tuko huku, hali ya hewa nzuri ya Kenya.
Ustazi bwana, tumekuzoea kitakachotokea mitandaoni basi huwezi kukaa kimya, lakini kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi la Diamond na Rita pamoja na Zuchu hatuja kuona Ustazi ukizungumza lolote. Vipi, kitu gani ambacho kimekusababisha ukae kimya Ustazi?
Hapana, nilikuwa niko busy tuna mambo ya kazi. Nilikuwa niko busy na kazi sasa. Mambo ya Dynamo bwana ni mambo nafikiri unayafahamu. Mimi siku zote wanayasema, mimi niliyaona, lakini niliona demo analalamika mtandaoni kwamba Superstar East Africa unashindwa kulipa kodi. Nimeona sana na Mwijaku kusema kwamba eti Dynamo ameamua kurelease video na SMS Monde kuzima upepo wa Hamisa. Si kweli kama Dynamo amerelease hizo message na video kwa Hamisa. Kwa sababu Dynamo ndio maisha yake ya uhalisia. Yule demu ameamua kutoa siri zote. Ni kweli kwa sababu Dynamo uwezo hana, pesa hana. Siku zote nimekuwa nikisema mimi, lakini watu kwa hawaamini. Dynamo hana pesa. Dynamo akienda South Africa hata uwezo wa kulala hoteli hana, analala kwa demu, anatafuta nyumba za uchochoroni, nyumba za bei nafuu ambapo kuna demu, anatongoza demu, demu akikubali analipa miezi miwili, hela ndogo sana. Miezi miwili yote demu.
Lakini Ostazi, kwa hili vuguvugu ambalo linaendelea sasa hivi na Diamond alikubali kabisa kwamba alikuwa anatembea naye na ni miaka miwili iliyopita 2023 ndo alikuwa na date, na ni kweli amekubali.
Sasa atakataa vipi na wakati ushahidi upo? Atakataa vipi ushahidi upo? Na hiyo namba ambayo demu ametuma, mimi pia ninayo hiyo namba ya Dynamo, ninayo. Ni kweli. Umeona?
Kwa mdogo wako Zuchu, hali yake ikoje unavyodhani mpaka sasa hivi? Kwa sababu ni mtu ambaye mpenzi wake kila mara hivi na hivi, mara Santana.
Chukiranga hata kimkute kwa sababu ana kiranga. Chukiranga hata limkute kwa sababu ana kiranga. Ameshaambiwa na watu wengi, zaidi ya watu milioni, zaidi ya watu kila siku anamwambia huyo si mume, anang'ang'ania. Mtoto akilia wembe mwache umkate. Chukiranga anayaharibu maisha yake kwa kulazimisha mahusiano mahala ambako sipo. Hata mkute mwisho wa siku atapata maradhi ya ngono, kaswende, gonoka, atapata kila siku anajitibu maradhi hayo huyo mwanamke. Anajitibu kaswende ngono, kila siku kaswende gono, kaswende gono. Na ndio maana Chukiranga huwezi ukamkuta labda amedate na mwanaume mwingine, maana atampelekea maradhi aliyopata kwa Dynamo.
Kwa hiyo kwa situation ya Zuchu ni kwamba inavyosemekana sasa hivi kwamba yeye na Diamond upande wa Instagram tayari kashamu unfollow vitu kama hivyo, na ndoa yao ilikuwa ifanyike, lakini kwa hali hii unavyoiona kuna ndoa kweli ya Zuchu na Diamond?
Hakuna ndoa hapo. Kwa siku zote wanakuambia kuna ndoa. Kwani ndoa imeanza kutajwa leo? Ndoa imeanza kutajwa toka miaka hiyo. Kila siku ndoa sasa hivi ni wimbo, labda kuna wimbo unatengenezwa unaitwa ndoa. Yawezekana wao kuna wimbo wanaotengeneza unaitwa ndoa. Kwa sababu ya wimbo huo ndio maana wanautaja ndoa, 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 ndoa. Ndoa gani hiyo? Kuna ndoa hapo. Chukiranga anajidhalilisha sana.
Lakini watu wanasema kwamba ndugu wa Diamond walikuwa wanajua mahusiano ya Rita na Diamond. Kwa hiyo wakiwa karibu na Zuchu ni kama vile wanakuwa upande wake, lakini wakiwa upande wa Rita wanakuwa upande wa Rita, ni kama wanamng'onga Zuchu hivi.
Hata mng'onge kwa sasa, hata mng'onge sasa ajitambue, ajielewi. Unafikiri mpaka yule mwingine yule Dumejike alivyokuwa akimsema Chukiranga alikuwa anamdharau kwa sababu ya hayo yanayoendelea. Dumejike unamjua?
Ah, simfahamu.
Aliyefukuzwa fotokopini yule nani yule?
Ah, okay.
Anaitwa nani vile?
Yupi?
Dumejike.
Dumejike.
Yule alifukuzwa fotokopini alikuwa anabifu na Chukiranga. Anaitwa nani yule? Anaitwa nani? Nikumbushe bana, ana virasta rasta hivi. Nani yule? Anaitwa nani yule?
Sisi tunamfahamu kama mwanaume.
Juma Lokole.
Huyo anajua kila kitu kinachoendelea, ndio maana alikuwa anamdharau Chukiranga akijua kwamba hapa hamna mke, hamna kuolewa. Yaani yule anajua kabisa hakuna ndoa, na ndio maana akamdharau. Angekuwa anajua kuna mahusiano ya ukweli kutoka kwa Dynamo, wala asingemdharau, angejua mke wa bosi mtarajiwa, lakini anajua hamna mke, hamna chochote.
Lakini pia Ostazi,
Yaani kwa upande mwingine tunasema hivi, Chukiranga tunaweza tukamuita jishangazi, jishangazi linalolea mwanaume. Yeye ni jishangazi. Chukiranga ni lijishangazi.
Ostazi, maneno yako hayo.
Asante ya nani? Ni ya kwangu ndio, maneno yangu ndio.
Angalia Ostazi.
Chukiranga ni jishangazi linalomlea mume. Mume hamtaki, mwanaume hamtaki, analazimisha king'ang'a.
Ostazi Juma na Musoma.
Nilimwambia nilemie hataki. Nimwambia njoo mimi nikuoe, njoo nikuoe. Hataki. Yeye anataka alee tu visharobaro vinavyotaka trending mitandaoni basi. Na anataka hivyo apande ndege zinazokodishwa.
Lakini mahusiano yake ya Diamond na Rita alikuwa anafahamu. Diamond alimwambia.
Hakumwambia, kwa alimwambia, hakuwahi kumwambia. Yule Dynamo huwa anamdanganya tunafanya hivi kwa sababu hii trendi.
Okay.
Chukiranga sasa hajui, anadanganywa. Asema tunafanya hivi ili tutrendi, tuzime upepo wa mtu, lakini si kweli. Wewe ningekwambia wewe mimi na mahusiano fulani, wewe tulia, wewe ndio mwanamke wangu bwana. Wewe ndio wangu, wewe ndio huko dunia nzima najua wewe ndio wa kwangu, nalala kwako, nalala kwangu, lakini tunafanya hivi tutrendi. Chukiranga anakwambia haya sawa posti, haya sawa nenda, haya sawa fanya. Chukiranga anachotaka ni kutrendi tu.
Lakini Diamond kaweka wazi kwamba alimwambia Zuchu kwamba alikuwa na mahusiano na Rita.
Alikuwa na mahusiano kabla ya huyo Chukiranga au baadaye?
Yaani baada ya kuwa na mahusiano na Zuchu akatoka pia na Rita, alimweleza kwamba nilikuwa na date na wewe lakini nikafanya mchepuko kidogo nikatoka na Rita.
Kwani hata akimwambia Dynamo, akimwambia Chukiranga atafanya nini? Hana cha kufanya kwa sababu Chukiranga ndiye anayetaka. Angekuwa Dynamo ndo anayemtaka Chukiranga wala asingemwambia. Angeogopa hata kumwambia.
Lakini wengi
Sikiliza nikwambie kwanza hapo nikatie maneno. Mwanaume yeyote anayempenda mwanamke, mwanaume anayempenda mwanamke hawezi kumwambia mwanamke maneno yatakayomuumiza.
Kweli.
Ni kweli si kweli?
Kweli.
Na mwanamke anayempenda mwanamume hawezi kumwambia mwanamume maneno ambayo yatakayomuumiza. Je, Dynamo atuambie ukweli, toka ameanza kudeti na Chukiranga, kuna siku yoyote Chukiranga amewahi kumwambia nimechepuka na mtu fulani au nilikuwa na deti na mtu fulani? Atuambie kama Chukiranga amewahi kumtajia hata mchepuko wake hata siku moja. Na sio kwamba Chukiranga achepuki, anachepuka sana. Mtenda utendewa, mtenda utendewa. Na Chukiranga si kwamba amemkuta yuko bikra. Chukiranga hakuwa bikra. Je, aliwahi kumtajia aliyemtoa bikra nani?
Lakini pia Ostazi, hata Rita alisema kwamba hata mwenyewe alikuwa anafanyiwa kama ambayo Zuchu anafanyiwa, kwa sababu akienda South Africa Diamond anamwacha chumba kingine and then Diamond anaenda kwa Fantana. Kwa hiyo ni kama vile ni tabia ya Diamond hiyo.
Ni tabia chafu huyo mwanamume ni ana tabia chafu, zinanuka kama mavi anayokunya. Hakuna mume.
I say?
Yaani Chukiranga watu wamemdharau kama huku Kenya, huku Nairobi watu wanamdharau, hawamtaki, wanamuona kama takataka. Yaani mtu anajiko. Kwani Chukiranga kama ana uwezo afanye maisha yake?
No.
Au kama ni hivyo afanye muziki, aache kudeti. Aache mahusiano, amwambie bwana sikiliza, mimi sipo kwenye mkataba hii. Tuachane mambo ya mahusiano, tufanye muziki. Tafuta mwanamke kuwa naye, mimi nitatafuta mwanaume niwe naye. Mimi naenda kwa Ustaz Juma Msoma. Kazi inaendelea kama kawaida.
Aende kwa Ustaz Juma na Musoma.
Aje kwa Ustaz Juma Msoma, yeye Chukiranga aje kwangu. Dynamo atafute mwanamke, maisha yaendelee, muziki uendelee. Mimi nitamsimamia mke wangu, naenda kwenye muziki, naenda kwenye show, basi.
Okay, Ostazi, la kumalizia, unashauri nini kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzia, kabla tujaingia katika story nyingine kuhusiana na ndoa ya Ziki na Hamisa bwana?
Nafanya nini? Nashauri nini?
Ushauri wako ni upi bwana kwa wanawake wengine ambao wana wanaume kama Diamond?
Wanawake wengine wawe makini sana na wasikubali kufanyiwa mambo yanayofanyiwa Tukiranga, na wasikubali katika maisha yao. Mahusiano, mapenzi yanaua. Mapenzi yanafanya mtu anafanya kitu kibaya sana. Leo hii Tukiranga akienda sehemu akijitundika, tutajua aliyemuua ni Dynamo. Tukiranga akienda mahali akajitundika.